Mnavyoona tuko uwanja wa Benjamin Mkapa hapa maeneo ya nje kabisa, tuko na mashabiki wa Azam Sports Club. Bwana kama vipi?
Kwa nini safi mjomba mtangazaji.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mama anasemaje?
Salama kabisa, nashukuru Mungu.
Naona mmekuja na vibe, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanasema mechi ya leo ni ba mkubwa ba mdogo, kweli?
Hatuna mbambamba, hatuna mbambamba. Sio kweli, huwezi kufananisha Mo mlio wa ng'ombe na Azam tajiri wa Afrika.
Tajiri
Wa Afrika.
Sasa wewe Masai, mbona umesema mbali huko, sogea huku.
Ninachokuambia kitu kimoja, umeona hii chupa? Wewe unatumia chupa gani bwana hiyo?
Ehe.
Yaani chupa zetu sisi huwezi kuikamata Tanzania tu.
Okay.
Ukienda South Africa unaikamata, ukienda Namibia unaikamata, ukienda Ethiopia unaikamata. Wewe unataka wapi chupa ya Azam ukaikosa mjomba? Ndio.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba ikitokea mechi ya Yanga na Azam inakuwa ni ngumu sana kwa Yanga, lakini mechi ya Simba na Azam inakuwa ni nyepesi sana kwa Simba.
Aha. Kabisa.
Yaani ndio maana hata unaambiwa kwamba maandalizi ya Simba yanakuwa ni mepesi endapo akikutana na Azam. Leo hii mnatuhakikishia vipi nyinyi mashabiki wa Azam kama leo mnyama anakufa na hamna undugu?
Ninachokuambia kitu kimoja ndugu mtangazaji, usiamini mama anapotoka Zakemu na kwenda Muhimbili. Unanifahamu? Lazima ambulance alipie mwenyewe mgonjwa, na ninachokuambia hapa utakuja kuona mwenyewe ndani ya pichi kama Simba na Azam wana undugu. Utakuja kuniambia baadaye baada ya kutoka kwenye game, kwenye pitch katikati pale.
Kwa maana yake endapo ikija ikitokea baadaye nikaja tukaona labda Azam kafungwa 1-0 2-0, maana yake itakuwaje? Itakuwa ni mchezo, itakuwa nyepesi?
Yaani matako ya game hataki TFF, matako ya game hata wewe uhai wako na muombe Mwenyezi Mungu akujalie ufanyaje?
Matakwa.
Nakwambia vipi? Matakwa ya Mwenyezi Mungu huwezi kuyapanga binadamu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ule mpira unachezwa, mpira unadunda. Mpira hajulikana alouumba, sisi wenyewe binadamu tunautengeneza. Kwa hiyo ninachokuambia mimi kitu kimoja. Angalia mpira afu baadaye nifuate nakwambia ndugu yangu, ni kweli wewe shabiki wa Azam Sports kutokea Chamazi, tajiri wa Chamazi.
Kwa hapa nyinyi mmetokea Chamazi wote
Sote hatuna mbambamba.
kabisa.
Hakuna nikwambia kitu kimoja. Hatujai kwenda kwenye game ya Zanzibar, iwe Mapinduzi, iwe ligi, iwe AFCON, hatujai yani sisi hatuna mbambamba. Tiketi ya shilingi 35,000 ndugu yangu, tuna uwezo, tajiri na uwezo. Unapotuona hapa sisi tuko vizuri. Ukinipima mimi medula oblongata yangu sina mbambamba.
Hebu angalia kamera pale ukiwa na baadhi ya ndugu zako hapa. Leo mnyama anakufa ngapi?
Yaani ndugu yangu, wewe 3 plus unaifahamu? Mary ni Miani bot anakwambia 3 plus kipindi cha kwanza.
Eh.
Umeelewa? 3 plus first 3 plus. Elewa hivyo ndugu mtangazaji. Ninachokwambia mimi nimevaa jezi ya Azam na jina la Azam. Hadi kadi ipo ndugu yangu. Hadi kadi ipo.
Au sivyo?
Ndio hivyo nakwambia.
Basi sawa, tutakutana baadaye.
Asante ndugu mtangazaji kabisa.
Usikimbie lakini.
Tukimbie twende wapi?
Mimi nahitaji
Uwanja wa CCM sisi tupo.
uwanja
Uwanja wa CCM Benjamin William Mkapa.
hapa.
Sisi tuko hapa. Tuna uwanja wetu.
Au sivyo?
Hebu jifikirie ndugu mtangazaji. Kuna timu gani ambayo inamiliki uwanja, inamiliki mpaka medula oblongata za nini?
Ina uwanja.
Za klabu. Simba na uwanja.
Ana.
Uwanja umeandikwaje?
Uwanja upi?
Uwanja umeandikwaje wa Simba?
Wa KMC Complex.
Uongo, unaniogopea. Uwanja wa Simba umeandikwa Mo Arena.
Ana. Amo Arena.
Uwanja wa Azam, Azam Sports.
Azam Complex.
Ndugu yangu hatuna baya.
Chamazi. Au sivyo?
Tuna boti 8 za kusafiria. Na Mungu akijalia 2026 Azam na pamoja na mwanawe Yusuf Bakhresa, ndugu yangu wanashusha ndege hapo kwa Mama Samia.
Ndio. Yaani Azam mnashusha ndege nyie.
Kabisa ndo ninachokwambia. Hiyo ni ngoja, hiyo ni siri ya kambi tumekupa kidogo. Na kutaarifu usije ukawapa majirani zetu wale mashoga ambao wanaitwa mahajuai, hatutaki siri zetu wazipate. Ndugu mtangazaji, ninakuomba.
Basi mimi baadaye nitakutafuta. Unaitwa nani?
Anza wewe, mimi namaliza. Utamu wa Azamu lazima kwa jina naitwa Abdulkarim Suleiman Rashid, ni mwanahamasa wa Azam Sports Club kutokea Chamazi.
Kutokea Chamazi.
Hawa ndugu zangu, asante sana ndugu zangu.
Eh bwana, asante sana. Asante sana, haina shida.